Yani kwanza kufanya vile vitu afu mama mwenye nyumba ndio ile mke wangu akitoka tu kidogo ile umo umo anaingia, kuanzia mama mpaka watoto wake wote, ana watoto wawili wa kike. Mimi nimeishi pale na bi mkubwa nini, umo umo watoto wake bado ananitaka. Sadaka za mwisho baba mwenye nyumba naye alikuwa ni mtu wa kutoka toka, yani sio mtu wa kutulia nyumbani. Sasa unajua katika wapangaji lazima kutakuwa na wapangaji wengine labda kama wivu hivi. Mzee kama akaanza kujua hivyo watu washaanza kumwambia mwambia nini. Mimi naambia bi mkubwa, oa bi mkubwa, mama nyumba hapa jao, mume wako akijua mimi shida kwangu. Hamna hawezi kujua, fuata akijua yani ile wewe usiogopa yani mimi namudu yani. Mtu mmoja tu ndo akasema bwana huyu kavipi ka apigwe au apelekwe polisi. Akasema mimi simpeleki polisi, mimi namalizana naye mwenyewe. Kavipi nyie tokeni niacheni naye. Hapo ndo nikasema ehe, hapa bwana huku ukisikia tena mtu kubadilika, umezaliwa vizuri yani da. Kwanza nikaanalia pale, naambia bwana mzee nisamee, mke wako mwenyewe ndo mke akiulizwa yani anasema yeye ndo kanifuata, sasa yeye anankana yani
Mtazamaji wa FETY Media, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo inaendelea katika jamii. Mbele yetu hapo ni jamaa ambaye amekutana na mkasa mzito sana katika masuala ya nyumba za kupanga hizi. Tunafahamu katika nyumba za kupanga kuna changamoto nyingi sana zinaendelea. Naweza kusimulia kwa ufupi issue nzima jinsi ambavyo ilikuwa. Ni sio mwongeaji sana nikakusimulia kile ambacho utakwenda ukisikia. Kikubwa tu kama hujasubscribe nikukumbusha hapo chini utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama FETY Media, ukitufollow pia utakuwa umetisha sana. Vipi kaka?
sana tu.
Wema.
Kwema.
Okay, labda kwa mtazamaji wangu hapa FETY Media anataka kufahamu unafahamika kama nani ndugu yangu?
Kwa majina mimi naitwa Abdalla Yusuf.
Okay, bwana Abdalla, unajishughulisha na maisha gani?
Mimi ni fundi sofa tu.
Okay, bwana Abdalla, uliweza kunisimulia mkasa wako kwa ufupi, nikaona sio mbaya tushare hapa na watazamaji wa FETY Media, nao pia wapate kufahamu. Ningependa wasimulie kwa ule mkasa ambao umeweza kukuta.
Nja kwanza kama niseme tu yani kila yani tuseme nina mkosi yani katika maisha yangu mimi toka nianze kupanga. Yani vipengele tu vya wenye nyumba, si unajua unaenda kwenye nyumba afu mazausi yupo, kuna watoto humo humo nini.
Ni kwa nini unasema hivyo?
Kwa hiyo vipengele vinakuwa kama hivyo yani, si yani unakuta mama mwenye nyumba anakutaka watoto wake yani hivyo, yani sijai kwenda sehemu kila nyumba nitakayohamia lazima utakuta vipengele ni kama hivyo yani. Yani mpaka sometimes na yani mpaka nishakoswa koswa sana yani na baba mwenye nyumba, si unajua yani ile vipengele kibao yani.
Ni kwa nini unasema hivyo? Yani nataka uende katika mkasa mzima.
Yani mwanangu kwanza kabla sijahamia nyumba naoka sasa hivi nilikuwa naishi maeneo fulani hivi. Pale mama mwenye nyumba alikuwa ananitaka yani ananihitaji yani kabisa yani niwe. Sasa mimi ukicheki kwanza na mtu naishi naye ghetto nini, msichana nini. Sasa mimi naona kama jao yani kwanza kufanya vile vitu afu mama mwenye nyumba ndio ile mke wangu akitoka tu kidogo ile umo umo anaingia. Sasa nikaona isiwe kesi, ngoja labda mimi nihame hapa. Kama shida ndio hiyo, ngoja mimi nihame bwana.
Ndio.
Huku na huku nikahama. Sasa hapo nilipokuja sasa hivi ndio shida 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 tupu yani, kuanzia mama mpaka watoto wake wote, ana watoto wawili wa kike. Yani sio poa yani. Bi mkubwa unaweza ukatoka labda yani mkao labda kaenda dukani hivi, anakuja nini leo anakwambia vipi hapo? Anamwambia tupige pige sio tucheze karata. Sasa mimi naambia mchezo wa karata mimi sio mchezo yangu, ana force yani ile. Akitoka hivi nini labda anaingia nilio, anaingia watoto wake. Sasa kipengele cha mwisho yani wife wangu mimi alisafiri yani alitoka. Kutoka hivi sasa dakika za mwisho mama mwenye nyumba nini ile anakuja pale, oh mara misosi kibao tu yani watoto wake hawakauki kuleta vyakula. Sasa dakika za mwisho mtoto wake mmoja akafunguka, oh mimi nakutaka sijui na nini. Kaambia bwana mimi nina mke hapo kama hivi. Sasa wewe unaniambia unanitakaje? Oh mimi sijui nini. Unajua ile milongo kibao nini. Bado bi mkubwa naye humo humo. Sasa dakika za mwisho nikaona si sio kweli. Dakika za mwisho bi mkubwa ile kalemba lemba mwenyewe sijui kazungukia wapi. Nikaona basi fresh niishi naye, unajua bwana. Sasa ndio nikasema kitonga, lakini kumbe kwangu ikaleta madhara. Mimi nimeishi pale na bi mkubwa nini humo humo watoto wake bado ananitaka.
Sasa dakika za mwisho baba mwenye nyumba naye alikuwa ni mtu wa kutoka toka, yani sio mtu wa kutulia nyumbani. Sasa unajua katika wapangaji lazima kutakuwa na wapangaji wengine labda kama wivu hivi. Yaani wambea wambea kwamba kwa nini sisi msela kaja juzi juzi tu afu ile bi mkubwa anamtaka wakati sisi tumehangaika hapa tuna hata miaka mingapi. Umeona akaanza kusnitch, ananiambia wewe mwanangu, wajao hapo. Yaani huyo mzee akijua wewe mwanangu huyo anakuua. Sasa mimi nikanapotezea, tunajua labda anasema washikaji labda masnitch nini. Dakika za mwisho bwana yule mzee kama akaanza kujua hivyo watu washaanza kumwambia mwambia nini. Mimi naambia bi mkubwa, wewe bi mkubwa mama nyumba hapa jao, mume wako akijua mimi shida kwangu. Hamna hawezi kujua, fuata akijua yani ile wewe usiogopa yani mimi namudu yani. Da, yani kama hivyo. Sasa mimi kwangu naona hii jao. Sema nikakaza moyo tu. Wife wangu akawa amerudi. Kurudi wife ile wife wangu akepo, mama nyumba anatulia kabisa yani. Yaani huwezi kusema kama ndo yeye yani. Akitoka tu labda kaenda labda kwenye shughuli shughuli, unajua tena watoto wa kike. Huyu kaenda sijui kwenye Kigoma akarudi kaenda yani hivyo, akitoka tu mama nyumba huyu hapo ana force. Sasa lazima mwisho baba mwenye nyumba.
Alafu si nini?
Sasa ana force ile wewe.
Umesema kwamba ya, katika mazungumzo yako hapo nyuma unasema umesema kwamba mtoto wake alikutongoza, ilikuwaje wewe na mtoto wake?
Mimi mtoto yani sasa nikasema mama na mtoto wote kwa pamoja itakuwa kama jao. Kwanza yani kama dharau yani. Umeona yani ule kuku na mayai yake. Wapo wanaoweza, kwa mimi nikaona sio. Sasa kwa sababu bi mkubwa ile bi mkubwa kaforce, nikaona mimi tukate mtoto niishi na bi mkubwa. Au sio bwana? Bi mkubwa kweli yani hata one time moja ile kodi ile. Labda una kodi labda miezi mitatu hivi unampa 150,000 hivi. Anakwambia hiyo laki wewe zuia nipe 50,000 mimi nitamwambia baba mwenye nyumba nitamuelekeza. Sasa mimi nikaona labda kama kitonga hivi nini. Sasa mwenye nyumba alianza yani akawa anahisi huyu msela simuelewi na mke wangu. Kumbe akamweka msela mmoja pale, mshikaji alikuwa mshikaji wangu tu yani. Akaambia wewe hebu nichunguzie hapa yani. Huyu simuelewi. Kumbe kila kitu anamwambia yani kila kitu. Bwana ya mama nyumba leo kaingia hivi. Wa leo saa time moja hadi bibi mkubwa akakodi guest fresh. Tukatoka yani, umeona? Kutoka kumbe msela anafuatilia tu. Akamwambia bwana, umeona kaingia sehemu fulani hivi na hivi. Mzee akasema we mwache mimi nitakuja. Alafu watu wenyewe sijui yule mzee naona ni mtu wa Tanga Tanga, sijui ni simuelewi. Da. Sasa dakika za mwisho ile tumetoka pale, mzee akaja sijui akanifuata. Yaani mzee kanifuata kabisa. Akaniambia kijana, kama unakuja kupanga panga, kuwa makini na maisha yako. Sasa mimi nikampotezea tu, tunajua tena bi mkubwa nini, ananiambia usiwaze mimi namudu. Kimwambia yule mama ananiambia mimi namudu mume wangu, usiwaze wala nini. Dakika za mwisho nikaja kuona hapa cheche kabisa. Hapa inakuja kunitokea puani hapa. Yule mzee aka kila nikutana naye ananiambia kijana, yaani unajua yule mzee anakupa ishara kabisa ni. Alafu mimi naona kawaida tu, mama mwenyewe kashaniaminisha bwana anamudu. Kwa mimi nganajiaminisha. Dakika za mwisho akanikuta naye mwanangu. Yaani ndani, yaani geto kwangu kabisa, mke ametoka ile. Mama mwenyewe yaani ametukuta tufanye chochote, lakini sasa tunajua yani anamwambia unaingiaje kwenye chumba cha naniliu cha mpangaji ndani kwake. Umeona yule mzee akaleta noma pale, kaita watu nini. Kwangu mimi kawa shida kidogo, si unaelewa eh. Afu baba mwenye nyumba tena, afu na mke wake nini ana uchungu naye labda mwenyewe huwezi jua huko. Yule mzee alileta shida yani shida, afu unajua yani mpaka dakika za mwisho yani nimeponea tu yani Mungu saidia yani. Ila dakika zangu nikasema hapa mimi nishaisha hapa yani. Yaani ilikuwa ponea ponea tu yani hivyo. Mtu mmoja tu ndo akasema bwana huyu kavipi ka apigwe au apelekwe polisi. Akasema mimi simpeleki polisi, mimi namalizana naye mwenyewe. Kavipi nyie tokeni niacheni naye. Hapo ndo nikasema ehe, hapa bwana huku ukisikia tena mtu kubadilika umezaliwa vizuri yani da. Kwanza nikaanalia pale, naambia bwana mzee nisamee, mke wako mwenyewe ndo kata. Mke akiulizwa yani anasema yeye ndo kanifuata, sasa yeye anankana yani. Da, nikasema huyu ndo kani, yani hapa ndo ananiua kabisa yani. Anasema bwana huyu mimi ndo kanifuata. Alafu mimi nilimkataa kataa, alafu kwanza mimi hata hivyo sijamkubalia. Sijafa. Mume wake sasa amuuliza mbona shehe uona siku umeshaambiwa siku mmeenda guest eh? Yaani ana mke wake mix yani mpaka makofi anapigwa analia hamna sio kweli sijui nini. Sasa watoto wake wenyewe unajua vile watoto wake wa kike wakawa wanachonjea kinoma yani. Kwanza huyu kila siku ana mke lakini kila siku anabadilisha wanawake sijui nini, mpaka leo kaja kwa mama yetu. Huyu mtoto sijui ana wewe kijana huyu maneno kwa kibao. Mzee akasema nyie tokeni acheni naye huyu mimi namudu. Yaani huyu yani anisumbui kabisa. Sisi sio dada kutoka na wanawake za watu eh. Sasa ngoja mimi ni wao nililia naomba msamaha pale bwana mzee hivi na hivi yani da.
Ile Mungu ndio anajua, Mungu kama hajakupangia kitu Mungu utapona tu. Lakini kama ndio ile bwana umeambiwa utapita au utapita. Yule bi mkubwa mwenyewe akaorganize na mume wake, akamwambia bwana sio kweli kama unasikiza maneno. Akamwambia wewe mpaka mimi picha nishaletewa sijui nini. Yule mzee kidogo akapoa, yani mke wake tu akamtuliza na watoto wake nini. Sasa mtoto mmoja ambaye alikuwa ananielewa mimi ndo kama ananitetea sana yani. Alafu ndio mke wangu mimi hayupo sasa. Akaniambia huyu bwana sio kweli. Sijui ni yani anamtetea mzee wake kidogo akaelewa, akasema ngoja sasa kama ni kweli mimi nitajua tunatoka naenda kwetu hivi. Aenda sasa akasema naenda kijijini kwao. Kwa hapo sasa akasema bora tu ataende huko lakini kuliko anifanyia alichokuwa anataka anifanye mara ya kwanza.
Kijijini kufanya nini?
Mwanangu mambo ya mafuta tena afu mtoto wa kiume. Wanachukulia poa. Yaani da
Ah, kwa kijijini anaenda kufanya nini?
sikuoga, yani mtu akashakwambia hivyo kama ni kweli mimi naenda kijijini nitajua huko. Yaani da akasema mzee yule yani
Kwa imekuwaje? Jamaa sasa yupo kijijini.
yaani ameondoka mpaka dakika hizi hapa nikashaondoka huko huko, lakini mke wake anajaribu kuongea naye kila siku. Afu mke wake pale amenikana, yani unajua kanikana kama kweli yani mimi ndo nilimfuata kumbe ndo kanifuata. Afu tena bado anakuja nini, nikamwambia wewe mama muuaji wewe, yani wewe unasema unajitetea wewe wakati wewe uniambia unamudu mume wako. Afu dakika za mwisho mimi ndo kama hivi sasa. Mimi kinataka kinikute cha kunikuta. Ananiambia hamna bwana, wewe usiwaze wala nini, yani mimi humo humo tu, yani wewe usiwaze. Nikamwambia mama wewe katika yani hapo mimi ndo huwezi kunishawishi kwa kingine chochote. Yaani hajatoka, akitoka mama anaingia mke. Yaani anaingia nani? Mwanae yule. Mwanae ananiambia umeona mimi nikwambia, kumbe umeamua niache mimi unamfuata mama yangu eh. Umeona sana ukuta na bado. Yaani hapo omba tu baba, yani akifika huko asifanye chochote kile yani. Yaani yeye omba sana mama ongee naye tu vizuri yani. Nikamwambia kwani sasa mtoto yule namuuliza kwani babako ameenda kufanyaje huko? Anamwambia huko kaenda kuroga. Yaani kama umetembea na mama kweli imekula kwako. Yaani ananitisha yani, afu ananiambia wewe ukitaka hivyo weka vipi toka na mimi tu. Mimi nitajua jinsi gani nakutetea kwa mzee. Nikamwambia wewe kama kanikuta na mke wake tena bado ajue natoka na mwanae, si ndio wewe unanitafutia mimi kufanya chochote kile na kuuliwa humo humo. Ananiambia hamna mimi yani naye anakwambia namudu baba yangu, yani mule mule anatembea kwenye ndo za mama yake. Mimi nikamwambia bwana kiukweli yani siwezi yani na si yani kwanza hapa nilipo yani hapa hata kodi yangu ya isipoisha yani. Najua bado muda wake, lakini hapa nakusanya kilicho changu mimi nihame hapa. Sitaki tena mambo ya kugombana na baba nyumba na manyumba ile inakuwa jao. Akanambia hamna wewe usihame wala nini, humu humu unaishi. Kwanza kwa vipi kodi utakuwa utoi, mimi nakulipia kodi. Nikamwambia wewe mimi nina mke bwana, mke wangu akija kujua. Alafu mke wangu mdau ameenda kwa bibi mkubwa wake tu kumsalimia yani. Lakini mzee sio poa yani, mambo alonkuta mwanangu sio poa yani. Yani mpaka sometimes najuta yani, nasema niko yani sijui hata nifanyaje yani kuliko kwenda kupanga. Nikisema nirudi home sema ndo dharau tena kwa bibi mkubwa, ataona maisha yashamshinda. Lakini da ni kupambana tu hivyo hivyo yani ndo kama hivyo mwanangu yani mambo mengi kibao tu amenikuta yani sio nyumba moja. Sasa hiyo ya mwisho kama hii ndo elezea ndo sio poa yani mwanangu. Yani mimi ndo hicho kilichonikuta yani nimepona pona tu yani.
Da, nikupe pole sana.
Poa poa mwanangu.
Lakini sura yako kwangu kama sio ngeni hivi. Kuna tukio moja hivi ulimfanyia vibaya sana mke wako. Inaonekana ni mtu wa wanawake wengi sana.
Hamna.
Na ilikuwaje na kuhusiana na mke wako tukaona ulipitia matatizo na sasa yupo fresh.
Wanangu ya matatizo yaliisha kabisa yani kuisha yaliisha.
Ndio mke wako ambapo unaye sasa.
Hamna, yule tulishaachana yule. Yule maleta mapepe mwenyewe afu
Lakini mimi naona kama wewe ndio ulizingua vile kutoka na mdogo wake kweli ni kitu sahihi.
hamna sasa yeye mwenyewe ndo alisababisha mpaka ikawa vile. Yaani unajua wanawake wenyewe kuna vitu wanachochea mpaka inakuwa vile yani. Kwa dakika za mwisho kweli alinisaidia, alifanya alivyofanya nikapona nini mambo yangu akawa fresh. Lakini da yani sio poa yani yule mwanamke naye.
Bwana mimi nikupe pole sana kwa sababu ya mambo yanihusu, mnajua nani wenyewe bwana, si unajua.
Poa poa mwanangu.
Okay, una ushauri gani juu ya watu ambao pengine labda wanapitia ama watakuja kupitia kitu kama ambacho umepitia wewe kwa sasa?
Yani kwanza yani vijana wenzangu yani kwanza yani cha kuwashauri. Yaani hata ukiwa umepanga yani mama mwenye nyumba yani hata akikwambia usitoe kodi yani wewe kataa, pinga kabisa, ikiwezekana mwambie hata mume wake yani. Kwa sababu yani inaweza kukuta ukuta. Kwanza sio yani sio fresh afu unakuta una mke wako nini afu unaendekeza mambo kama hayo inakuwa jau. Dakika za mwisho kinakukuta yani kwanza yani wasiwe na yani wasiwe na tamaa kama hizo yani. Yani hivyo yani.
Unaweza kuta hii ni laana kutoka kwa yule mke wako. Yule mke wako ananung'unika sana mzee.
Kama laana lakini mimi najua tulishaongea kaisha.
Pengine labda yeye moyoni mwake kuna kitu ambacho
Kama yeye kaeka moyoni basi ni mbinafsi na ni chuki zake tu.
Lakini mimi najua tulishaongea kaisha, mpaka tunaachana tumeachana kwa yani sio kwa ugomvi. Yani bwana kila mtu afanye mambo yake fresh fresh naye akalizia hivyo, yani sio kwamba tumeachana kwa ubaya. Kama ameweka kinyongo.
Hivi unaweza kuachana na mtu kwa kiroho safi? Unajua mwanaume ndo anaweza, lakini mwanamke akishakupenda ni vigumu sana.
Sasa inapofika tu mwanangu inabidi, unajua kama ushapitia magumu nini, hata kama kweli mengine mmesababisha nini. Inabidi tu mtu mwambie ukweli bwana. Bwana wewe, fanya mambo yako kwa muda huu kwanza.
Basi sawa bwana, mimi bwana ngoja kwa sababu hapa time imeenda kidogo, kuna sehemu tuna hai. Ngoja tuishie hapa. Kwa chochote kile ambacho kitaendelea, tutaendelea kutaarifiana.
Poa poa, usiwaze mwanangu.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, kama ulivyosikia mkasa mzima kutoka kwa ndugu yetu hapo. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.